Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, bila shaka umeshawahi kusikia uwepo wa samaki mmoja anaitwa nguva. Na watu wengi sana nishawahi kuwasikia wakisema kwamba huyo nguva nusu anakuwa binadamu alafu nusu anakuwa ni samaki wa kawaida. Kuna mtu mmoja akanichanganya kabisa, alinivuruga kichwa baada ya kusema kwamba sheria namba 1 ya mvuvi, anapomvua huyu samaki nguva basi lazima afanye naye mapenzi. Huyo jamaa alinichanganya na kuamua kuzama chimbo nione namna ambavyo huyo samaki anafanya mapenzi na huyo mvuvi, wakati nusu anakuwa samaki alafu nusu anakuwa binadamu wa kawaida. Sasa leo hii nimekuletea ukweli wote kuhusu huyo samaki anaitwa nguva. Je, ni kweli ni samaki mtu au basi ni maneno ya watu tu? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Ukweli wote kuhusu nguva huu hapa. Nguva mara nyingine anaitwa ng'ombe wa baharini. Ni viumbe wa baharini ambao hukua hadi kufikia mita 3 kwa urefu na uzito unaweza kufikia kilo 400 hadi 500. So ni wazito kweli kweli. Jina la ng'ombe wa baharini linatokana na ukweli kwamba nguva hula majani ya baharini ambayo hutengenezwa nyanda za malisho kwenye maji ya pwani zilizotulia. Kadri nguva wafanyavyo malisho hung'oa mmea wote na kuacha alama sehemu walizokula. Yani akienda kula majani sehemu, basi anang'oa mmea wote. Hali majani kidogo anang'oa mmea wote alafu anakula then anasepa. Hivyo kwa tafiti na kuwa rahisi kuweza kufuatilia malisho na makazi ya nguva kwa kufuata alama walizokula. Nguva wana rangi za kijivu na udongo. Rangi ya kijivu imekolea zaidi sehemu ya juu kuliko ya chini. Nguva wanaelekea kufanana na pombo. Kuna samaki fulani wanaitwa pombo au dolphin na wana pua kubwa iliyofupi. Kiufupi, nguva wana muonekano kama nguruwe pale usoni. Yani wanataka kufanana na nguruwe pale usoni. Nguva yupo katika kundi la mamalia na sio samaki kama watu wengi wanavyodhani. Pia muonekano wa nguva sio kama inavyoaminika na walimwengu kwamba nusu ni samaki na nusu ni binadamu. Nguva huishi kwenye maeneo ya kina kifupi katika maji ya tropic katika nchi za joto, katika maeneo yote ya bahari ya Hindi na Pacific. Katika ukanda wa Afrika Mashariki, nguva wana hatari kubwa ya kutoweka kutokana na kukamatwa kwenye nyavu za uvuvi, hususan nyavu aina ya jerife, not jerife kumradhi, nyavu aina ya jarife. Kuna nyavu fulani zinaitwa jarife. Kuwindwa na pia uharibifu wa maeneo ya malisho yao ndio sababu kubwa ambayo inataka kusababisha nguva kutoweka ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ikiwa nguva atakamatwa kwenye nyavu iliyotegwa chini ya maji, hufa mara moja kwa kukosa nafasi ya kuja juu kuvuta hewa. Hii ni kwa sababu nguva sio samaki na hawezi kupumua ndani ya maji. Anahitaji kutoa pua yake juu ya maji ili kuvuta hewa na kisha kuzama tena majini. Kama ilivyo kwa binadamu na tembo, nguva wanaweza kuishi maisha marefu hadi miaka 70. Nguva huzaa mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka kati ya 10 hadi 17. Hubeba mimba kati ya miezi 13 hadi 15 na huzaa mtoto mmoja tu. Mtoto alizaliwa na nguva, watu wengi wamezoea kumuita ndama. Yani ndama aliyezaliwa ana uwezo wa kufikia uzito wa kilo 30 na unyonya kwa kipindi cha miaka 2.5 hadi 3. Endapo nguva jike atazaa mtoto dume, atahitaji kujitenga na kundi la nguva wengine kwa kuhofia mtoto wake kuuawa na dume kubwa katika kundi. Hivyo atakaa mbali na kundi hadi pale mtoto wake atakapokuwa na uwezo wa kujihami na dume kubwa katika kundi. Hii ni kama ilivyo kwa kiboko. Nguva ataendelea kuzaa kila baada ya miaka 3 hadi 7 na unyonya kwa muda wa karibu miaka 2. Nguva huogelea kwa kutumia mkia wake bapa kama wanyangumi, akisaidiwa na mapezi yake ya mbele kwa kujihimili na kugeuka. Mwendo wao ni wa taratibu sana. Wachunguzi na mabaharia wa mwanzo waliamini kuwa nguva walikuwa nusu watu kwa sababu ya miili yao iliyoumbwa kwa umaridadi pamoja na matiti makubwa chini ya mapezi yao. So nguva wana matiti kabisa, na jinsi ambavyo wameumbwa watu wengi ndio maana wakaamini kwamba nusu ni binadamu alafu nusu ni samaki wa kawaida. Ukiona samaki ana matiti, hakuna samaki mwenye matiti. So baada ya nguva kuwa na matiti makubwa kabisa, ndio maana watu wengi wakaanza kuhisi kwamba nusu ni binadamu alafu nusu ni samaki wa kawaida. Kumbe sio kweli. Lakini kwenye ulimwengu mwingine huenda hao viumbe wapo, I mean samaki mtu huenda wapo, lakini kwenye ulimwengu huu wa botany na zoology au ulimwengu huu wa fauna na flora hakuna kitu kinachoitwa samaki mtu, hatuamini kama hicho kitu kipo. Ila kwenye ulimwengu mwingine wa majini na imani nyingine hicho kitu Inadhaniwa kwamba huenda kipo, yani huyo samaki mtu huenda akawepo kwenye ulimwengu mwingine wa majini na imani nyingine. Ebane, hawa nguva wana kichwa cha mviringo na macho madogo na pua zao ziko juu ya mdomo, na kama walivyo wanyama wengine, nguva ni lazima ibuke juu ya maji ili kuvuta pumzi, tofauti na wanyama wengine wa majini kama vile nyangumi au pombo. Nguva hawezi kuzuia pumzi kwa muda mrefu, haswa anapokuwa anaogelea kwa kasi. Nguva wana uwezo mdogo wa kuona, lakini wana uwezo mkubwa wa kusikia. So hata ukiongea ukiwa wapi, nguva wanaweza kukusikia, ila kuona kidogo kwao inakuwa tabu. That's why mtu anaporusha nyavu anaweza kamdaka nguva kiulaini kabisa. Nguva siku zote utafuta na kula majani ya baharini kwa kutumia sharubu ngumu zenye hisia kwenye mwili wake ambazo zinafunika sehemu ya juu ya mdomo wake. Meno yao kama vipembe yanaweza kuonekana haswa kwa nguva dume na baadhi ya majike yenye umri mkubwa. Wakati wa kipindi cha kuzaliana, nguva dume hutumia vipembe vyao kupigana na dume mwenzake. Chakula kikuu cha nguva ni majani ya bahari, kwa hiyo hutumia muda wao mwingi wa malisho kwenye maji mafupi na kwenye matumbawe, kumradhi, yanaitwa matumbawe, na sehemu ambazo maji ya mto huingia baharini. Mojawapo ya maeneo muhimu ya nguva hapa Afrika Mashariki ni delta ya mto Rufiji. Hali hii hupelekea nguva kutana sana na shughuli za uvuvi, maana sehemu ya malisho yake ndiyo sehemu wavuvi wengi wanatega mitego yao ya uvuvi, hususan ule mtego unaitwa jarife. Nguva wanahifadhiwa rasmi chini ya sheria ya taifa, sheria ya uvuvi, na wamerekodiwa au wameorodheshwa na Shirikisho la Uhifadhi Duniani IUCN. Bana, mambo mengine haya ni mbwembwe, lakini kitu ambacho tulikuwa tunataka kufahamu ni nguva, je, ni samaki mtu au basi ni uzushi tu wa watu? As I told you before, ukianza kufuatilia ulimwengu mwingine wa majini na mashetani, basi huenda nguva akawa ni samaki mtu. Yani huenda viumbe hawa ambao watu wamezoea kuwaita samaki mtu huenda wakawepo, lakini kwenye ulimwengu wa Zontan na Zolo au flora na fauna, basi kikiumbe kinachoitwa samaki mtu hakipo. Ila kwenye ule ulimwengu mwingine wa mashetani pamoja na majini, hicho kiumbe kinasemekana kwamba huenda kikawepo. Ulimwengu ambao mtu anaweza kuona viumbe hao inabidi asiwe binadamu wa kawaida, ila ukiwa binadamu wa kawaida ukiruhusiwa kuona viumbe kama hao unaweza kujikuta unapafuka ndugu yangu, ila kwenye ulimwengu huu wa kawaida hao viumbe hawapo. Huo ndio ukweli kuhusu nguva. Kama ulikuwa unadhania au ulikuwa unafikiri kwamba ni samaki mtu, inatakiwa ufute hiyo fikra na kujua kwamba hao viumbe kwenye ulimwengu wetu wa kawaida hawapo, ila kwenye ulimwengu mwingine wa mashetani na majini, basi hao viumbe inasemekana kwamba wapo. Una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 middlesimba, nilikuonea. Ni follow Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Na tumia jina moja tu nalo ni middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.